Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha alhadhiruna alkiram, karibuni tena katika kipindi cha Ma'al Quran, kipindi ambacho kinaangazia yaliyomo ndani ya Quran. Na sasa tumo ndani ya malezi, asbabu inhirafi al-atfal, sababu ya kupinda watoto, sababu ya watoto kukosa maadili. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia namba moja, halatu talaq, hali ya talaka, kupeana talaka au kuachana mke na mume, na yale ambayo yanayoambatana na kule kuachana kwa mke na mume. Namba mbili, tukasema ubize wa wazazi wawili ambao unapelekea wale watoto kukosa usimamizi, kukosa uangalizi, kukosa uelekezaji. Na namba tatu tukasema mukhalatatu ahlul fasad, kuchanganyika na watu wabaya, kuchanganyika na watu wabaya, warufaqu su, na marafiki mabaya, marafiki wabaya. Kwa hivyo hii ni namba tatu, ni kipengele namba tatu au namba tatu katika vitu ambavyo vinavyopelekea watoto kukosa maadili, watoto kupinda kimaadili. Kwa hivyo kuchanganyika na watu wabaya, kuchanganyika na watu wabaya, kuwa na marafiki wabaya kunapelekea watoto kukosa maadili mema. Wakati huo huo baba yuko bize, mama yuko bize, watoto hawa wanachanganyika na watu ambao wenye tabia mbaya, tabia za uvutaji bange, tabia za uchezaji wa kamali, tabia za ulevi, tabia za wizi, tabia za ushoga, tabia za nini. Wakati mwingine kuwa na marafiki, marafiki wenyewe ndio marafiki waliopinda, alafu watoto hawa hawana wa kuwakataza, hawana wa kuwasimamia. Wanachuoni wanasema hii ni sababu ya watoto kukosa maadili. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza siku ya Kiyama mtu atasema, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa yauma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi, au yauma ya'uddu adh-dhalimu ala yadayhi, siku ambayo atajing'ata mtu kidole chake. Wayakula, asema ya laitani lam attakhidhu fulanan khalila, atasema hasara iliyoje, afadhali nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu, kuwa kipenzi changu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, amenipotosha, amenipoteza kuhusu kunako maneno ya Allah, kunako mwongozo wa Allah, kunako mwongozo sahihi, tena baada ya mimi kunifikia mwongozo wenyewe, baada ya kunifikia haki yenyewe, lakini huyu rafiki amenitoa katika njia iliyo ya haki. Kwa hivyo wale kuchanganyika, watoto wetu kuchanganyika na watu wabaya, kuchanganyika na watu wabaya na kuwa na marafiki wabaya, hii ni sababu ya watoto hawa tabia, wanasema tabia inaambukiza, tabia inaambukiza. Kwa hiyo mtoto anapokuwa na watu wabaya, tabia yake na itabadilika, atakuwa na watu wabaya, itakuwa vile vile kama watu anaoshinda nao. Kama mtoto atakuwa marafiki zake ni wacheza kamali, atacheza kamali tu. Ikiwa marafiki zake ni wavuta bange, na atavuta bange tu. Ikiwa marafiki zake wanywa pombe, atakunywa pombe tu. Ikiwa marafiki zake ni wadokozi, yani ni wezi, na wewe naye pia atakuwa mwizi tu. Kwa hiyo kuchanganyika na watu wabaya na kuwa na marafiki wabaya, marafiki waovu, hii ni sababu ya mtoto kupotoka kimaadili. Hivi ndivyo wanavyosema wanachuoni. Namba 4, wanachuoni wakasema suu tarbiyatihi, Suu tarbiyati wa muamalati al-abawaini, malezi mabaya na ushirikiano mbaya wa wazazi wawili. Hii namba 4. Suu tarbia, malezi mabaya. Yani baba hana malezi bora, mama hana malezi bora kwa mtoto, basi tegemea huyu mtoto naye pia atakuwa ni tatizo katika jamii. Tena sio hivyo tu, wa muamalatu alabawaini, na muamala mbaya, ule ushirikiano mbaya wa wazazi wawili. Suu tarbia inapatikana vipi? Ndugu zangu katika imani, malezi bora yanatokana na Qur'ani na Sunna, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hizi ndizo nyenzo za kupata mtoto bora, kumlea mtoto malezi mazuri, malezi bora, kwa sababu hakuna kilichoachwa ndani ya Qur'ani. Hakuna kitu kizuri isipokuwa Qur'ani imezungumza, wala hakuna kitu kibaya isipokuwa Qur'ani imezungumza. Hakuna kitu kizuri isipokuwa Sunna, maneno ya Mtume, Mtume kazungumza. Hakuna kitu kibaya isipokuwa Mtume kakizungumza. Kwa kuwalea watoto chini ya maelekezo ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka mtoto huyu atakuwa na maadili mazuri, atakuwa na maadili mema, atakuwa na maadili bora na atakuwa kioo katika jamii. Sasa wazazi hawa wawili wanapokuwa hawana vitu hivi, baba mweupe, mama mweupe, yani mama dini hana, baba dini hana, malezi yatakuwa ni malezi gani humu ndani? Yatakuwa ni malezi ya katuni. Yani walimu wa wale watoto sasa watakuwa ni katuni. Kuna baadhi ya majumba leo yamejaa CD za makatuni, tena CD katuni wenyewe hawana mafundisho bora. Wanasema kuna baadhi ya katuni ambazo unasomesha mtoto kuswali, lakini katuni zilizojazwa ndani ya majumba ya Waislamu walio wengi, katuni mbaya ambazo hazifundishi maadili mazuri, hazifundishi maadili mema. Na mnunuzi wa CD hizo ni mama, mnunuzi wa CD hizo ni baba. Walimu wengine ni filamu, filamu za Kituruki, filamu za Kichina, filamu za Kibongo, ndo walimu wa watoto wetu nyumbani, kwa sababu mwalimu utandawazi. Kwa hiyo kuna wakati mtoto unamkuta muda wote hapo kwenye TV, anajua kwamba muda fulani kitaonyeshwa kipindi fulani, muda fulani kuna mchezo fulani, muda fulani kuna mchezo fulani, muda fulani kuna filamu fulani, muda fulani kuna nini. Na kama hiyo siku haina vipindi hivyo, basi atachukua CD ya katuni ataweka, au atachukua CD ya filamu ataweka. Sasa nyumba kama vile hii usitegemee kumpata mtoto mzuri, mtoto bora, mtoto mwenye maadili mazuri, illa ma rahima rabbi. Kwa huruma yake tu Allah aamue kumtoa mtoto mmoja ama wawili katika familia na kumuongoza katika njia ya haki. Lakini kama baba na mama wote ni weupe katika dini, tusiwe na asilimia hata 50 ya kumpata mtoto mwema mwenye maadili mazuri, mwenye maadili mema. Ndio maana wanachuoni wanasema suu tarbia, malezi mabovu ya baba na mama. Leo baba kwa sababu ni mpenzi wa mpira, anamlea mtoto wake pia kupenda mpira, anamvika jezi mtoto, anakwenda naye uwanjani kwenda kuangalia mpira. Baba mlevi, mtoto ndiye anayetumwa bia kuleta ndani. Baba mvutaji wa sigara, mtoto ndiye anakwenda kununua sigara anamletea baba. Mama naye mzee wa mikorogo, yani mama mzee wa mziki, mama mzee wa vitu gani, anavaa suruali, anavaa vinguo vichupichupi tu. Hautuwezi tukapata mtoto. Hawa watoto hata kama watakuwa wanakwenda madrasa, lakini bado watakuwa ni tatizo, hawataelekezeka kwa sababu nyumbani hawalei, hawana walezi, hawana wasimamizi. Ndio maana sheria ya dini ikaona sio kila mwanaume ana sifa ya kuoa, wala sio kila mwanamke ana sifa ya kuolewa.
Sifa ya kuoa ni mwanaume awe na dini na awe na tabia nzuri. Hii ni sifa ya mwanaume kuoa, dini, tabia nzuri. Na sifa ya mwanamke kuolewa, awe na dini, maanake ameisoma dini yake, ameielewa vizuri na anaishi kwa mujibu wa dini yake. Hii ndio sifa ya mwanamke kuolewa, na hii ndio tangulia kusema ndio sifa ya mwanaume kuoa. Sasa hizi sifa hazipo, watu wamekutana baa tu, wameoana, wameenda msikitini, wamekwenda wapi, wamefungwa ndoa. Watu wengine wamekutana kwenye mipira huko, watu wengine wamekutana Facebook, wamekutana si kwenye nini, wa Instagram huko, wamekutana, wamefunga ndoa. Hakuna anayejua kwamba huyu ana utambuzi gani katika dini yake. Maadamu yeye ameona mwanamke sura yake nzuri, na huyu mwanamke naye alichokipenda kwa mwanaume, mwanaume ana kazi, mwanaume ni sijui ni handsome, mwanaume ana nini, but hayo tu ndio yamewavutia katika ndoa zao, hawana lolote. Kwa hiyo wote katika upande wa malezi wako hovyo, hawajielewi wala hawajitambui. Mtoto atakwenda darasani kusoma madrasa, ule muda wa swala ukifika, akiwa madrasa, mtoto ataambiwa swali, watoto wataswali. Lakini anaporudi nyumbani anamkuta mama ambaye ni mpagani, anamkuta baba ambaye ni mpagani, msikitini haendi wala kanisani haendi, vinguo vyenyewe vichupichupi, baba mlevi, mama mlevi, baba mzinifu, mama stara hana, anatembea yuko nusu uchi, kifua kipo nje, mgongo uko nje, afu mtoto mwambie vaa baibui. Ajibu hadha ikhwani, itakuwa ajabu hii. Kwa mtoto anakwenda madrasa, anarudi anakuta baba ametulia, hata adhana inatolewa, baba anasikia, mama hakuna anayeshtuka. Usitegemee kwamba utampata mtoto bora humu mwenye malezi, mwenye maadili mema. Kwa hiyo suu tarbia, malezi mabovu, malezi mabaya. Lakini sio malezi mabaya tu, na muamala ule ushirikiano mbaya pia unapelekea watoto kuyumba, kukosa maadili mazuri. Kuna baadhi ya wanaume yani ndani ya familia zao wamekaa kama maputo tu, hawana msaada wote kwa watoto. Yani mama ndo amebakia ana struggle na watoto, baba hana A wala B. Baba hajui mtoto anaishi vipi, baba hajui mtoto anaendeleaje, baba hajui mtoto ana tabia gani. Baba kazi yake kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Huyo mama ndo mpeleke mtoto madrasa, huyo mama ndo mpeleke mtoto shule, huyo mama ndio kila kitu. Baba hana habari. Baba wa namna hii ni mizigo katika familia, ni maputo tu. Baba anatakiwa asimamie, yeye ndio msimamizi, yeye ndio kiongozi katika nyumba. Twende mapumziko, tukirudi inshallah tutaendelea. Naam, ndugu zangu katika imani, baada ya kutoka mapumziko tunaendelea na mada yetu, asbabu inhirafi al-atfali, sababu ya watoto kupinda katika maadili, kupinda kitabia. Sababu ni nini? Baada ya kuzungumza sababu zilizoendelea, tumesema tupo kwenye sababu namba 4, suu tarbia, malezi mabovu, malezi mabaya, wa muamalatul abawaini, na ule ushirikiano mbaya wa wazazi wawili. Baba akajikuta kwamba yeye hana sababu, yani kila kitu mama ndo anajua. Kwa hiyo mama anapiga kelele, watoto wanamdharau mama, baba hata kutia neno hataki. Na kuna baadhi ya wazazi wengine tumewahi kuwasikia wanasema kwamba yani baba na mwanaume huyo mume anamwambia mke wake, anamwambia mambo ya madrasa usiniulize, ila mambo ya shule niambie, mambo ya shule niambie, ila mambo ya madrasa usiniambie, wewe utajua mwenye mambo ya madrasa. Kwa hiyo watoto wengi wakati mwingine wanasoma madrasa kwa shindikizo la mama zao tu, mababa wapo wapo tu, mababa wamekuwa kama ni mizigo, ni maputo tu, akili zao wao watoto wao, wao kina fulani, wao kina fulani, wao kina fulani, lakini dini hawana mpango nayo. Wanaume wengi wako hivyo. Unamkuta baba ana uwezo mzuri tu, lakini mtoto hata juzuu hana, juzuu la shilingi 400, juzuu la shilingi 500, mtoto hana, lakini baba yake ana uwezo, anaweza hata kununua si juzuu ngapi zote zikakaa ndani, lakini mtoto juzuu mtoto hana. Angalia hilo begi mtoto, hii nani, hicho kibebeo chenyewe cha Qur'an, Mtoto anabeba kwenye Qur'ani kwenye mfuko wa Magufuli. Yeye mifuko inaitwa Magufuli. Ya nyuma alikuwa anabeba kwenye mifuko ya Rambo. Sasa hivi mifuko ya Magufuli imekuja kwa ajili ya kubebea tembele, kwa ajili ya kubebea dagaa wa Mwanza, kwa ajili ya kubebea vibua. Ndio mfuko ambao unaobeba juzuu, unaobeba Qur'an. Halafu daftari za msomi, kaunta buku hizi zinawekwa kwenye begi la shilingi 20,000, begi la 15,000, begi la shilingi 30,000. Angalia wazazi kama vile hawa. Inawezekana hata huo mfuko wenyewe Magufuli kaununua mama, baba hana mpango. Baba hana mpango, yani yeye yupo yupo tu. Ikifika wakati wa ada, chuoni madrasa, labda ada shilingi 3,000 ada. Watu hawana mpango. Kuna watoto madrasa wanadaiwa miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne. Baba hana mpango. Lakini shule mtoto anasoma tuition, anasoma shule ya kulipia, shule ya mtu binafsi, milioni 1, milioni 2, lakini madrasa mtoto anadaiwa shilingi 3,000 ya mwisho wa mwezi. Tena huyu anadaiwa miezi miwili mpaka miezi mitatu. Na huyu mtoto wakati mwingine anakwenda kiajabu ajabu, ile begi lenyewe hana begi, ana mfuko wa kawaida tu. Mtoto anakwenda madrasa, hata mia ya kula huko madrasa hapewi. Sio kwamba baba hana uwezo, baba anao, lakini amekufa huyu mfu. Sio amekufa maana kwamba amezikwa, qalbuhu mayit, moyo wake ni mfu, hajui thamani ya Qur'an katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu yeye mwenyewe pale alipo ni mweupe kama ngano, hana anachojua, hana anachoweza, maskini ya Mungu. Ndugu zangu katika imani, muamala, kuna wakati mwingine wanaangushiana majukumu. Baba anajifanya yeye yuko bize, wakati mwingine mama naye anajifanya yuko bize. Kwa hiyo watoto kwa baba hawapo wala kwa mama hawapo, wapo baina baina, muamala hawana. Na hasa wanaume tuna tabia kuwatupia mzigo wa mama wa kulea mtoto mpaka anakosa mwelekeo. Baba ndani halisemi, baba ipo kimya. Mtajijua bwana. Atajijua mwenyewe bwana. Mwisho wa siku unasikia atajijua mwenyewe. Sisi tunatengenezea maisha yake bwana, atajijua mwenyewe. Yaani baba huyu baba huyu ni mzigo, huyu baba huyu ni tatizo, huyu baba sio, huyu sio baba, wala alikuwa hana haki ya kuitwa baba. Baba ambaye na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wanachuoni wanasema mtu yoyote ambaye ameshindwa kumlea mtoto wake malezi ya kumjua Mungu wake, basi Allah na yeye atamfanya mtoto kutojua na kuthamini nafasi ya wazazi wake. Kwa hiyo vice versa, hiyo takuwa na malipo, ajaza bijinsi al-amal, unalipwa kama vile wewe unavyomfanyia Allah. Allah mtoto amekupa yeye, alafu huyo mtoto pia hautaki kumjenga juu ya kumjua Allah alomuumba, wewe una mambo yako. Kwa hivyo malezi mabaya na kukosa ushirikiano baina ya baba na mama. Wanasema Waswahili, narudia tena, kidole kimoja hakivunji chawa. Hata kama baba na mama wako pamoja hawajaachana, lakini tunaweza tukampata panyarodi kutokana na malezi ya watu hawa wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludun yuladu ala fitra, kila chenye kuzaliwa huzaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassaranihi au yumajisanihi. Watoto wanazaliwa wakiwa vizuri, wakiwa katika akida nzuri, katika akida ya Kiislamu, lakini hawa wazazi hawa wawili ndio wanaweza kumfanya kwa Myahudi, Mnasara au Mmajusi. Inategemea na malezi yao, wanamlea mtoto vipi. Ndugu yangu katika imani, hicho kilikuwa ni kipengele namba 4 ambayo ni sababu ya watoto kuharibika, kupotea kimaadili, kukosa maadili. Malezi mabaya yanayotoka kwa baba na mama, au kukosa ushirikiano baina ya baba na mama katika usimamizi wa watoto wao. Namba 5, mushahadatu aflam aljarima walkhulaa, kutazama filamu mbaya. Mushahadatu alaflam, kuangalia filamu aljarima, filamu mbaya. Wazazi wenzangu, tusikilizane hapa.
Filamu ambazo watoto wenu wanaangalia zinafundisha nini? Filamu nyingi ni za mapenzi. Filamu nyingi ni za mapenzi. Mtoto wako anakaa anaangalia filamu ya mapenzi, unategemea awe nani? Unategemea afanye nini? Unategemea achukue hatua gani? Tusiwe ni watu wa kulalamika tu kila siku, kila siku tunalalamika tu. Ifike mahala kwamba tunachukua hatua, tuangalie tatizo ni nini. Kulalamika hakusaidii. Ifike mahala tunakaa chini tuangalie tatizo, kwa nini watoto wanaharibikiwa. Na hapa niziambie mamlaka, vile vitengo, taasisi ambazo zilizopewa nafasi mamlaka ya kusimamia maadili, hawa nao pia wamepoteza nao pia mwelekeo, kwa sababu leo ukiangalia filamu, kwanza wenyewe wachezaji wa filamu wako uchi, maneno wanaoyasema ni matusi, alafu unasema eti kitengo hiki kina mamlaka husika ambayo kinasimamia. Hawa wasimamiaji wenyewe walevi, inaonekana wenyewe watembea uchi pia, wao wenyewe pia wazinifu pia, kwa sababu kama wangelikuwa wanaguswa na hili wangekemea. Lakini leo tazama miziki, nyimbo zinazoimbwa kwenye miziki, hao waimbaji wenyewe wanaimba wakoje? Wanaimba wakiwa uchi. Leo binti wa Dar es Salaam, binti wa Kitanzania anaimba mziki amevaa chupi na sidilia. Mziki huo. Angalia filamu, watu wanatongozana hadharani, mwanaume anamtaka mwanamke au mwanamke anamtaka mwanaume, wanalambana ndimi zao hadharani. Alafu eti kuna kitengo kinachosimamia maadili katika taifa. Jamani, achini Mungu atukong'ole, achini Mungu atuchape. Tumekosa haya, tumekosa aibu. Yaani hata ule umande wa haya, umande wa aibu tumekosa. Kuna usimamizi hapa? Hii ni hatari, hii ni hatari. Mushahadatul aflam aljarima, kuangalia filamu mbaya, ha? Tena walkhula, na filamu chafu za hovyo, filamu ambazo zinafundisha tu mapenzi, filamu zinafundisha mambo machafu, na filamu nyingi, kuanzia filamu mpaka muziki, yote ukiangalia imelala kwenye mapenzi tu, kumegana tu. Yaani zote zinafundisha watu kumegana tu, kumegana tu, kama nilivyosemea shekhe wangu. Yaani hakuna watu, hakuna elimu ambayo leo inayotolewa na vyombo vya habari kwa kupitia filamu, kupitia music, isipokuwa ni kumegana tu basi. Sa wanaimba mapenzi wenyewe, waimbaji wako uchi, mnafundisha nini? Wanaocheza filamu wako uchi, maneno wanayosema ni mapenzi, wanafundisha nini? Hawa watoto wetu wadogo inakuwaje? Wanakuwa na mazingira gani? Wanajifunza nini kwenye filamu hizi? Kwa hivyo kama watoto hawana usimamizi, tena unakuta mazingira haya ndio unakuta baba yupo kivyake, mama yupo kivyake, mama anakwenda kazini, nyumba anaiachia watoto. Angalia kazi hiyo, watoto wanakwenda kwenye mabanda ya TV wanaangalia hizi filamu chafu, filamu mbaya. Tunategemea nini baadaye kama si kumpata mtoto muhuni, kumpata panyarodi? Leo tuna panyarodi, tutakuwa tuna nyaurodi, tuna mbwarodi, tuna simbarodi, tuna takataka zote. Hatushtuki bado, bado hatushtuki tu kwamba haya maisha tulionayo leo yanasababishwa na usimamizi wetu mbovu juu ya familia zetu, juu ya vizazi vyetu. Tunaishia kupiga kelele tu, panyarodi, panyarodi, jamani, ukatili, ukatili. Panyarodi amesababishwa na nini kuwa panyarodi? Huu ukatili umesababishwa na nini? Huu ushoga umesababishwa na nini? Tunafumba macho, yani tunaangalia tulipoangukia badala ya kuangalia sababu ya sisi kuanguka. Tumewahi kumsikia mtu mmoja bungeni anachangia kwamba bange ilimwe kwa wingi, yani bange ilimwe kwa wingi. Wakati huo huo ukiwauliza watu hawa vijana panyarodi hawa Wanapata ujasiri wapi wa kumkata mtu mapanga bila kumkosea? Utasikia kwanza kabla ya kwenda kufanya tukio anavuta bange, alafu leo unamsikia mtu bungeni anachangia bange ilivyo kwa wingi, alafu unasema hapa tuna viongozi. Bange ndio inawatoa watu akili, wanakwenda wanavuta bange, wanarukwa na akili, mwisho wa siku wanakosa kuwa na msimamo mzuri, wanakuwa ni makatili, wanakuwa magaidi, wanakwenda kuwafanyia watu mambo yasiyofaa. Alafu wakati wanachangia kwamba bange ilimwe kwa wingi, kiongozi eti umechaguliwa na watu na wakilisha watu wa Tanzania, ambao jambo hilo limewasababishia Watanzania kukosa amani, kukosa utulivu, kukosa salama katika maisha yao. Ndugu zangu katika imani, tusiwe na tabia kulalamika bila kuangalia sababu. Tusiangalie tulipoangukia badala ya kuangalia sababu. Tuishie hapa inshallah kwa leo. Mwenyezi Mungu akitujalia tutaendelea. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.